Hamna, yule misifa.
Kuna story kwamba Harmonize na Kajala wamerudiana. Wewe hii umeifurahia au vipi?
Alafu kwanza mimi yani kufuatia mahusiano sana mtani sipendagi, lakini naona ni upuuzi sababu Harmonize yuko Tandahimba kule analima, Kajala atakeshajipata. Amekuja hapa kufikia kwanza Kajala kesha zeeka, yule hawezi kuzaa tena.
Kajala kazeeka? Ana miaka mingapi?
Hawezi kuzaa. Ile zee mama, yule anakwambia lile zee haliwezi kupata chochote mpaka sasa hivi, yule hawezi kuzaa tena.
Wewe hawezi kuzaa, na nikasema Kajala hawezi kuzaa.
Yule hazai tena.
Sio kwamba hajapata mtu sahihi wa kumuoa.
Hamna, yule hazai tena. Kaisha zeeka yule miaka.
Umri wa mwanamke kukoma kupata hedhi na kubeba mimba pengine ni kwenye miaka 45 labda 40 na kitu hivi mpaka kuelekea juu. Unadhani haiwezekani?
Sasa yule akizaa mtoto haja kumuhitaji bibi.
Uwoya pia haiwezekani. Irene Uwoya.
Yule na yeye na sidhani haiwezekani yule. Shazeeka wale. Yaani mimi mwenyewe sasa hivi nimeforce nimejipata. Siwezi kwenda kuhangaika na wale. Nahangaika na wale, nahangaika na jamaa. Nahangaika na wale. Wale si mabibi zangu wale sasa.
Hamo amekufa ameoza kwa Kajala. Pengine tutegemee ndoa safari hii kama kweli wamerudiana, maana tetesi Mwijaku amezungumza, Juma Lokole amezungumza. Unadhani hata ikiwa ndoa pengine wasitegemee mtoto?
Harmonize anafuata nyashi. Unaifahamu nyashi?
Bombo Clark.
Yeah, nyashi yule kichaa nyashi. Yule mwanangu maeneo yale.
Yaani nyashi hakuna wanawake wengine, alikuwa na posh posh, ana bonge la nyashi alafu ana bonge la hips.
Yeah.
Kwa nini anarudi tena kwa Kajala? Kipi kimemrudisha?
Harmonize kama kirudi pale ni nyashi tu. Harmonize mkichaa nyashi, ni nyashi tu nahisi.
Harusi ya Jux umeiona eh?
Nimeiona kabisa yani.
Umeisikia eh? Umeitathmini katika namna gani? Kwa ukubwa kiasi gani?
Ile harusi ni nzuri. Sababu sema sijaielewa kitu kimoja, sijaielewa imefungiwa kwenye dini gani. Kwa Jux ni Muislamu.
Yes.
Aha, sasa sijaelewa imekaa upande gani. Jux amekaa upande wa Kiislamu au upande wa
Au imeenda kisheria, kimahakama mahakama.
sasa kwa mahakama kama kisheria ya dini hamna ndoa hapo. Na kisheria kimahakama
Hayo ni makubaliano ya kifedha.
au ni wazinifu. Au ni wazinifu.
Watu wamejudge sana kuhusiana na harusi nyingi ambazo zimepita kwa Jux. Kuna ile ya Nigeria juzi, nasikia kuna nyingine Tarime ambayo inakwenda kufanyika hivi karibuni. Ehe, kuna nyingine ambazo zimefanyika hapa Bongo, mara sijui bridal shower, mara sijui nini. Gharama ni kubwa sana. Mwijaku kamwambia kaka, unapoelekea utafungwa. Inasemekana kwamba Jux ametumia pesa nyingi sana, kawekeza sana kwenye harusi yake. Unadhani African Boy inakufa brand yake? Pengine akaunti imekuwa nyeupe haina chochote.
Jux nimemuelewa kwanza kwenye kuwekeza, unajua ukiwa unaoa sio yani ndoa ya kwanza ya lazima upigane. Unajua hata mimi nimeoa kwenye ndoa ya kwanza niling'ang'ana kweli.
Wewe ilikuwa shilingi ngapi gharama?
Mimi gharama yangu ni ndogo tu kadri ya alivyokadiria Mwenyezi Mungu, namshukuru nimepambania vitu vimenyooka.
Kwa haraka haraka ilikuwa kama milioni ngapi hivi?
Kama ya kwangu kama milioni 4 hivi.
Hapo hapo na mahali, si ndio?
Ya kila kitu.
Watu walikula wakasaza.
Kila kitu, ya kila kitu ya.
Doni ulikuwa wewe siku hiyo.
Ndio alivyokadiria Mwenyezi Mungu ndio mimi nilikuwa doni.
Kwa hiyo kwa Jux kuwekeza kwenye ndoa, na tunaona sasa hivi kazi zake nyingi za muziki zinafanya vizuri sana Nigeria, zimeingia kwenye chati kubwa, zinaendelea kumuingizia pesa. Kwa upande wako ni sawa?
Yuko sawa tena, yuko fresh kwa sababu tena kaisha tembea na Simba, hamna mbaya. Ya, yani kwa sababu
Si uliona ile video ambayo Zuchu Jux anamkonyeza baada ya kupita yule Diana rafiki yake na Priscilla eh? Alikuwa anamuonyesha ishara fulani hivi za kiume, bwana kuna binti huyo, kaka wewe hujaoa, mwenzio mimi nimeoa. Unadhani Diamond akioa kutoka Tanzania itakuwa vizuri zaidi ama awe binti yetu Zuchu hapa hapa Tanzania?
unajua katika vitu ambavyo mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Diamond. Ila katika vitu ambavyo Diamond ananikera kwenye maisha yangu, yani ni kumkimbia. Yaani mimi Zuchu namkubali sana, yani sikufichi.
Kwa nini?
Yaani hamna mwanamke yani namkubali. Unajua Zuchu.
Unaumia sana.
Yaani naumia, yani nahisi hapo Diamond bwana kuna vitu fulani ninavipoteza. Umeona? Yeah.
Zuchu amewazidi nini wakina Zari, wakina Hamisa, wanawake wote ambao wamewahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond?
Zuchu ni dini tu na amewazidi sema dunia. Zuchu na yeye dunia tu, ila Zuchu mwanamke.
Ni wife material.
Yeah.
Unaona nini kwa Zuchu? Kwa sababu Zuchu ni mwanamke.
Mrembo.
Ukurasa upo. Sasa juzi nikimuoa mimi muziki inabidi aache. Umeona? Yeah, sababu muziki, unajua muziki nimeshafuatilia, umeona muziki unawapoteza sana wanawake. Yeah, wanapoteza, wanajiamini sana, kisha pata hela nao hawajiamini sana. Ila Diamond amrudie mwanamke
Haya. Okay, tunakufahamu kama nani?
kama Ramadhani almaarufu Ngosha Mnyama.
Ngosha Mnyama Msukuma.
Yeah, Mwanza Mwanza. Yeah.
Hatari sana. Hii ni Stein TV bwana, mimi naitwa Keti. Tulikuwa Kawe na tumemaliza. Kesho tutakuwa wapi? Endelea kubaki na sisi. Hii ni Stein TV, tukutane wakati mwingine. Thanks so much. Behind the camera yuko Director Prix.